Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena watu wa Mungu. Mungu apokee sifa kwa yote ambaye ametutendea katika hizo masiku ambazo sijaweza kurekod. Ninajua siku 2 zimepita, hamjaniona nikiwa katika maombi. Sijakuwa katika maombi hizo masiku, nilikuwa kando nikizungumza na Bwana Yesu. Kumbuka hata Yesu kuna wakati ambapo aliwabeba wanafunzi wake na akaenda akawaacha, naye akapanda mlima, akawaambia mkae hapa muombee hapa, mi naenda kule. Bwana Yesu asifiwe. So unaona hapo alikuwa amejitenga na wale wanafunzi ili aende akazungumze na baba yake. The same nani Musa alikuwa anawaacha wana wa Israeli, naye anawaacha huku chini, anapanda kwenye mlimani, anaenda kutafuta Mungu. Kwa hivyo hata mimi nimekuwa katika likizo ya kumtafuta Mungu na ninajua Mungu ataenda kuonekana. Wakati mwingine ni vizuri unajitenga, unajiita kwa mkutano kidogo, ukaweze kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru huyu Mungu kwa wema wake na mapenzi yake ya dhati, upendo wake hujapungua kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wake umekuwa wa baraka, upendo wake umekuwa wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Siku ambayo imepita ambayo imekuwa ni siku ya Jumapili, ninajua kila mmoja tumekuwa kwa kanisa, kila mmoja na mahali huwa anahudhuria. Kumbuka ndini ndiye tofauti, ila roho ni moja. Hata hivyo ndivyo Paulo aliwaambia katika kitabu ya Corinthians. Sijajua ni mstari yupi, nikijua nitakuja tu kuwasomea. Aliwaambia kanisa na akawaambia watu wa Mungu, ndini ni nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Ila roho ni moja na neema ndiye tofauti. Kuna mtu ambaye aliye na neema ya kuponya, kuna daktari kule, kuna mtu huku wa kutengeneza mandawa. Yaani unakuta roho ni mmoja wa Mungu anayetutumia, lakini neema ndiye tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu tu hata hajaokoka, ni mtu ovyo ovyo ukimwangalia, lakini hata mkipatana kwa barabara ukiwa na shida akunenee neno, hiyo neno huwa inafanyika. Ushajiuliza ni kwa nini? Wacha nikuambie sasa, ni kwa sababu ndani yake kuna hiyo neema ya uponyaji. Neema ni tofauti, wacha niseme hivyo, ila roho ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Mi namshukuru huyu Mungu kwa sababu upendo wake umekuwa upendo mwingi sana katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na amekuwa Mungu wa kutenda. Na tena ni Mungu ananena na Mungu anatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Ah, hizo masiku sijakuwa pamoja nami, ninaomba msamaha kwenu mkanisamee. Ninajua kuna watu ambaye wanakaanga wakijiuliza nitaposti hizi video lini ili waweze kuzitazama, ili waweze kufarijika. Ni nyinyi naongea na ni wewe naongea na wewe sasa, sio mwingine. Naomba ukanisamee, ila tutaendelea wiki hii, tuko pamoja na Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu ninataka kwanza tuombe kwa sababu ya wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa uko hapo na uko mgonjwa, nataka tu uamini Mungu. Amini tu Mungu, Mungu mwenyewe atatenda jambo kwake. Mi usiniamini mimi, lakini we amini Mungu huyu tunayemuita. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu ambaye ametupa uhai, ametupa uzima, ametupa afya. Bwana Yesu asifiwe. Tumemwona Mungu akitenda makubwa, tumemwona Mungu akitufariji, tumemwona Mungu akitukuzwa, tumemwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna Mungu kama yeye. Nasema hivyo, hakuna Mungu kama yeye isipokuwa yeye tu. Mungu aliyoumba nchi na mbingu, Mungu aliyofanya kazi siku 6. Huyu Mungu na apokee sifa, na apokee sifa, na apokee sifa, na apokee sifa kwa jina la Yesu. Ah, Tuweze kwenda kwanza tukaweze kushukuru, na inajua Baba wa mbinguni atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikunywe tu maji. Karibuni sana tunywe haya maji. Unajua maji ni uzima, maji ni uhai. Wewe uko hapo unaendanga kuomba, unaomba, unasikia ni kama unanyongwa hapa koo. Acha nikupee siri, kuwa unakunywa maji mingi, maji kwa wingi, halafu hiyo maji ikuwe warm, isikuwe na baridi. Na unaweza ukachukua ndimo ukakata ukafinyilia kidogo tu, halafu ukakoroka ukayakunywa yale maji. Ukiwa unaenda kuingia kwa maombi kama masaa yaliyo mbele, kama tuseme saa hii ni saa 7. Bwana Yesu asifiwe. Najua saa hii ni saa 7. By the way, sijawaambia ni saa ngapi. Saa hii ni saa 7 ya saa hii ni saa 8. Sawa, saa hii ni saa 8, saa 8 za usiku, saa 8 na dakika 1, saa 8 za usiku, saa 8 za usiku. Ehe. Sasa ikiwa saa hii ni saa 8 kwa mfano na tuseme saa 9 au saa 10 unataka kuingia katika maombi, jaribu haya masaa, usikimbilie kukula sana. Hata kama utakula kula kachakula kandogo, then uingie ukunywe maji, kunywa maji ikiwezekana polepole tu, polepole polepole, ungonge kama ngilasi tatu, polepole tu, si ati buu, polepole tu, unaona, na ile maji iwe na kandimo. Bwana Yesu asifiwe. Utakuta koo yako hapa imekuwa sawa. Ukiwa wewe unapenda kuimba, wakati mwingine unaimba unasikia sauti ikipotea, fanya hivyo na ninajua utakuja ku appreciate. Mungu akubariki sana na Mungu awe pamoja na wewe. Ukiwa uko hapo unajiuliza, na mtu huwa anafunga aje, anakataa kukula aweze kuomba. Kuna mtu hajawahi funga. Unaweza kujipea masaa madogo useme sijakunywa chai asubuhi, nitakula saa 7. Na kutoka hiyo asubuhi masaa ikisonga hivyo mpaka saa 7 unaweza kuwa katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaomba, unaweza kuingia katika maombi, unene maneno madogo. Bwana Yesu asifiwe, na Baba atakusikia. Utaendelea hivyo, ikifika tu saa 7 we kula chakula yako, lakini ukule kidogo tu hapo, pengine ukunywe maji, uendelee na maombi. Hapo utakuta ile spiriti ambaye Yesu alikuwa anaitumia wakati alikuwa humu duniani lazima itakuingia wewe, na mahali alipo tena pia akuna nguvu na kuna mamlaka, kuna vile anaweza achilia neema kubwa kuliko hiyo. Na hiyo maombi, wacha nikwambie, itakusaidiaje? Itakusaidia kwa familia yako, kwa watoto wako na mume wako. Utakuta changamoto zikiingia kwa nyumba yako, utakuwa unasiweza. Bwana Yesu asifiwe, mbali asitakuweza. Haleluya! Na ninajua Mungu atatenda. Tia maanani, tia maanani sana maneno haya ninayekuambia. Itaendelea hivyo ifike mahali uanze kuomba kutoka asubuhi. Si tumekula sapa, tumelala. Asubuhi ukiamuka, kunywa kikombe moja ya chai, usichanganye. Kunywa kikombe moja ya chai, ile kikombe, shika ile chai uiombee, uiombee, kisha ukunywe ile chai. Bwana Yesu asifiwe. Na Inapofika saa 7 tena, kumbuka uko katika maombi, ukiwa kwenye shughuli zako, kama ni kazi uko pale kwa ofisi, pale kwa biashara yako, mahali popote pale uko kwa saruni, pale unatutengeneza kucha, pale unatuuzia unga, unatuuzia mboga, unatuuzia nyanya, pale unatuuzia matunda. Hata kama uko hapo tu kwa nyumba yako ukifanya kazi zako, anza tu kuimba, tafuta tu worship, weka worship kwa TV yako, anza tu kuimba, malaika wa Bwana atakuwa anajua kweli uko katika kufunga na kuomba, maana hiyo ni njia moja pia ya kumtafuta Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua Mungu atakutendea katika jina la Yesu Kristo. Uwe utaomba na Kikatoliki, uwe utaomba tu na ile dini yako, iwe utaomba tu na lugha yako, Baba atasikia. Kumbuka sisi zote ni Mungu tu alituumba. Kwa hivyo hakuna lugha ambaye ameikataa. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni Kijaluo, iwe ni Kikamba, iwe ni Kimeru, uwe nena tu maneno mbele za Bwana na unene kwa imani. Najua Mungu ataenda kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wa Bwana wawe pamoja na wewe unapo kumbuka Samueli, kuna kitabu ya Samueli inasema Samueli alisema kutii ni bora kuliko dhabihu kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Baba anapenda sana tumusikilize, lakini sio dhabihu. Kumaanisha hata nikibeba sandaka kubwa nipelekee pasta kwa kanisa, nibebe sandaka kubwa ndio nionekane nipelekee pasta kwa kanisa, na nikimpelekea kama simusikiangi, Mungu hataitambua. Ni nini nafaa kutangulia? Nimusikie na nitii. Bwana Yesu asifiwe. Nitii, nisikilize na nitii, maneno hayo niyatie maanani. Hata kama sitaweza kuyafuatilia yote, niweze kuwa mtulivu wa kutimiza ile maneno. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unaambiwa na mzazi, unaambiwa na mtu yoyote ule, wewe ni mama, kuna maneno ambaye unaambiwa na bwana yako, kuna vile ambapo unajaribu kuongeleshwa na mama yako akikwambia wacha hii, kuna vile ambapo hata kwa kanisa mnajaribu kuonywa na bishop wenu anajaribu tu kuwarekebisha. Kumbuka munapoenda kumusikia na kutii, hiyo hata ndiyo Mungu anayeimbariki sana kuliko hata dhabihu unaoipeleka hapo mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kutii ni bora kuliko dhabihu kubwa. Uko hapo, uko na kichwa ngumu kwa nyumba yako, huwezi ukamsikiliza mkeo, mkeo akienda kukuuliza kitu. Na kumbuka, uliwacha mama yako na yeye akawacha, ukaacha mama na baba, naye akawacha wazazi wake wawili, mama na baba, mkakuja na Mungu akawashikanisha mkakuwa kitu kimoja. So mi naona ni vyema usikilize mkeo kwa ile maneno ambaye anayekuambia unaona ni njema, maana sioni kama mkeo anaweza akakuelekesha kwa mambo maovu, labda awe ameingililiwa na ibilisi shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuwa mtu wa kutii, maana Bwana anasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Huyo ni Samueli anaongea, anaambia watu kutii ni bora. Kuwa mtu usikuwe na kiburi, usikuwe na kichwa ngumu. Angalia tu kwa hiyo nyumba yako jinsi tu unavyokaa na familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa wewe umeajiriwa kwa nyumba, kwa hiyo nyumba huko hapo na unanisikiliza, unaendelea kunitazama, mi nakuambia kutii ni bora kuliko dhabihu. Unaona, kuwa mtoto wa kutii.
Unaambiwa, unasikia. Kuwa mama wa kuambiwa na kusikia. Kuwa mume mzuri ambaye anayeambiwa na bibi yake anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Maana kiburi haitatupatia kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kama utakuwa hapo, utakuwa na kiburi kingi na madharau mingi mbele ya mkeo. Akikupata pale na jambo fulani, anaja kukuuliza, si ati anakuchukia na si ati yeye ni mbaya, ni kukupenda na kupenda, na tena anajali familia yake. Ni ile yule mama hapo kwa hiyo nyumba hajakuja kukaa leo, akae kesho, kesho kutwa aamuke haende zake. Bwana Yesu asifiwe. Mbali ako pale kulinda ile familia yake, akuje aone watoto wake wakifurahia hata na maisha na wajukuu. Unaona, ana ndoto njema, so ni lazima akuonye. Ukiwa pia uko hapo, wewe ni mama, we ni kichwa ngumu, hutaki kumusikiliza mmeo, kuwa mtu wa kutii. Maana nakwambia hata ukitoka hapo upeleke sadaka kwa kanisa, na wewe ni kichwa ngumu, unafanya kazi bure. Imagine unafanya kazi bure. Hata ukitoka hapo ubebe chenye tu utabeba upelekee maskini ama upelekee watoto yatima, na wewe ni kichwa ngumu, we ni kiburi, imagine haitakusaidia. Unaona, tuko pamoja. Kwa hivyo kuwa mtu ambaye ni wa kuambiwa na kusikia. Angalia ile jambo ambaye anayekuambia ni njema, jaribu kurekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwanza, ebu acha nikwambie kitu moja. Unapokuwa kichwa ngumu kwa hiyo nyumba yako, mi naulizanga swali na munijibu hii ili guys, naomba munijibu hii. Wakati ambapo unaleta umang'aa kwa mkeo, si ndio? We ni mwanaume unaleta umang'aa ndani ya mkeo. Nauliza hivi, huyu mkeo wewe utalipwa? Mungu hata kulipa kitu ya kwanza. Shetani ndiye unayemfurahisha kwa hiyo wakati tu. Bwana Yesu asifiwe. Ila nina swali, shetani huyu atakulipa kwa hicho unachokifanya? Haya, nijibu. Shetani atakulipa? Hatakulipa. Ila na mimi nakwambia hivi, yaani shetani anakutumikisha, na ukikaa chini uangalie ile faida unaopata kutoka kwa ile kiburi, hakuna. Sasa si afadhali basi nitupilie kiburi huko, nijaribu kutii. Nakwambia hata kama hutatii maneno yote, njaribu tu kwa maneno kama matano, utii hata moja basi. Hata hiyo moja tu itakufanya hata upate kibali mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia hata nikisimama niombe hapa, na mimi ni kichwa ngumu, mi sitaki hata kusikia, hii ombi haitafika hata mbinguni. Niachane tu hata nayo tu na niende tu nikalale. Usiwe mume kichwa ngumu mbele ya mkeo. Nawe bibi, usikue kichwa ngumu mbele ya mumeo. Mwanamke ndiye taa ya kuwaka kwa nyumba yake. Unaona hapa, si taa hii inawaka hii. Sasa mke ndiye hii taa, na mke kama atasimama azime, kweli ile mboma imepotea, watoto watapotea yaani. Unaona? So jaribu mume, mwanamke, wewe mwanamke, wewe ni shingo. Wewe mwanaume uko hapo, kumbuka wewe ni kichwa cha hiyo nyumba, na hakuna wakati kichwa itakuja ishuke ifike kwenye shingo inafikanga. Hapana, kichwa itaremain kuwa tu hapo, na shingo itaremain kuwa wapi? Hapo. Na maanisha aje? Kuna zile kazi kwa nyumba ni za mwanamke na kuna zile kazi ambazo kwa nyumba ni za kichwa mwanaume. Sasa unaona? Kwa hivyo angalia pati ya kwako ikuwe sawa. Angalia pati ya kwako we mke ikuwe nzuri, na tukifanya hivyo nakwambia guys, tutabarikiwa. By the way, tutabarikiwa, mi najua, maana kutii ni bora kuliko dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuingie kwanza tu twende tushukuru, na ninajua Mungu Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona nafanya jambo njema, nipe nguvu basi, hata nitumie hata verses za Bible basi, na ninajua utabarikiwa. Hata kufanya hivyo, unajua bado utakuwa tu umemtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mi singependa usiku huu nafaa kuwa tu nimelala, lakini nikuwe nimejitesa hivi bure. Bwana Yesu asifiwe. Yaani namaanisha nikatae kulala, nikae hapa nikiomba, hata kama nitajipea dakika 30 minutes, sawa. Baba akose kusikia, hata afadhali tu aniambie tu saa hii niache kufanya nini, niache kuomba, maana najua inawezekana baba akafanya nini, akasikia maombi yangu. Kuna wimbo inaimbwa, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani Baba kukosa kusikia maombi yangu. Ninafikiri inaimbwa hivyo, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani Baba kukosa kusikia maombi yangu. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani Baba kukosa kusikia maombi yangu. Mimi ni mwanae, naye ni baba yangu. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani Baba kukosa kusikia maombi yangu. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani Baba kukosa kusikia maombi yangu. Mimi ni mwanae, naye ni baba yangu. Mimi ni mwanae, naye ni baba yangu. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani Baba kukosa kusikia maombi yangu. Uliona wapi mtoto kuamka kumuomba baba yake mkate akampa jiwe? Uliona wapi mtoto kuamka kumuomba baba yake samaki akampa nyoka? Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani Baba kukosa kusikia maombi yangu. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani Baba kukosa kusikia maombi yangu. Mimi ni mwanae, naye ni baba yangu. Mimi ni mwanae, naye ni baba yangu. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani Baba kukosa kusikia maombi yangu. Kile tunachomwomba Baba ndicho anafaa kutupatia. Bwana Yesu asifiwe. Simama pale uombe ngari, na mimi nipige magoti pale niombe baiskeli. Huyu ameomba ngari atapata ngari. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ameomba baiskeli atapata baiskeli. Bwana Yesu asifiwe. Namaanisha aje? Kile unacho, kile mtoto wako anakuomba wewe hapo ulipo, si mtoto akikuomba kitu inabidi unang'ang'ana kabisa. Kwanza hiyo kitu inakusumbua akili juu yule mtoto amekusumbua mpaka umpee kile ambacho anachotaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mi namaanisha aje? Haiwezekani mimi kusimama hapa kweli baba akose kusikia maombi yangu, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Namaanisha haiwezekani haki. Kusema tu ukweli, haiwezekani. Masaa haya nikae hapa Watu wangu wamelala, mimi tu ninapayuka payuka huku napiga kelele nikimpa Mungu sifa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Mungu akose kusikia maombi yangu. Nakwambia, ebu ungamanika na mimi. Usiangalie vile nilivyo au usiangalie vile wewe unaonijua, lakini ebu angalia huyu Baba. Angalia tu Mungu tu aliye ndani yangu. Usiangalie sura yangu, usiangalie ufupi wangu, usiangalie mavazi yangu, usiniangalie. Ebu jaribu kuchukua mawazo yako ufocus na huyu Mungu ambaye ninaye msungumzia habari zake usiku huu na masaa haya. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua Mungu atatenda. Wacha niwashukuru nyinyi nyote ambaye mumenipa subscriber na mumekuwa mkinishikilia. Mungu awabariki. Na kwenu kunyeshe mvua ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ambapo mvua inapotiririka kutoka mawinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo ninavyonena mahitaji yenu, majibu yenu, kile mnachotaka kwa Bwana kitiririke kwa manyumba zenu, kitiririke. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni nini unataka hapo ulipo? Mimi namwambia Baba, mimi namwambia Baba tena, mimi natangaza tena kwa Baba, aachilie mvua. Bwana Yesu asifiwe. Kile unachotaka kunapoenda kupambasuka. Saa hii watu wengi wamelala, wengine wameamuka, wengine wako shughuli zao. Bwana Yesu asifiwe. Mimi natangaza mbingu ipasuke. Wewe upate kile ambacho unachotaka. Usitake kuangalia ni kikubwa, ni kidogo, we usiangalie hiyo, lakini we amini Baba anaenda kufungua mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Baba anaenda kufungua mbingu, utendewe vile ambavyo wewe unataka. Bwana Yesu asifiwe. Kabla asubuhi iende kufika saa 11, Mungu naamrisha malaika kutoka mbinguni alete kile ambacho unataka kwenye hiyo nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia saa hii kunapoenda kupambasuka, ehe, saa hii kunapoenda kupambasuka, naamrisha malaika wa Mungu washuke hapo kwenye hiyo nyumba yako, kile unataka upate. Usijiangalie, usijidharau, we amini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. We amini Mungu, amini Mungu kabisa, we amini. Na kama hauna imani, mimi nasimama na imani niaba yako, kile unataka upate. Haleluya! Najua Mungu ako pamoja na wewe. Bila kukosea, leo ni siku ya Monday. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuona asubuhi yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuona jua ya saa 4 ya asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Najua Mungu atatenda. Hebu tuombe, tuombe pamoja, tuombe pamoja. Amini Mungu, amini Mungu, tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naja mbele zako na kushukuru na kuinua. Ninasema ni asante kwa ukuu wako na kwa fadhili zako. Masaa haya Mungu wetu ishiaye milele Bwana, nimekuja mbele zako na nyenyekea katika miguuni mwako Baba, na kupatia mawazo yangu Yesu Kristo ukayatawale. Baba, na kupatia mwili wangu huyu ukautawale, na kupatia maisha yangu haya ukayatawale Mfalme, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ishiaye milele. Baba, ninatubu dhambi na makosa yangu. Baba, naomba ukanisamehe. Baba, naomba ukanikumbuke. Baba, naomba ukanirejee. Baba, naomba ukawe pamoja nami katika jina la Yesu. Tenda mema, tenda makuu, tenda maajabu Mfalme. E Bwana, nipe Roho Mtakatifu. E Bwana, nipe Roho Mtakatifu. Kuna watu hapa Bwana wanaoniombea, sikia ombi lao Jehova, hata maneno ninayoyatamka katika kinywani changu Jehova, nikinena baraka kwao. Mungu, fuatilia maneno haya, tawala maneno ya kinywa changu Jehova, yafanyike kuwa baraka kwa kila mmoja Jehova, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba wa mbinguni, tuma malaika Wako wa kibali. Naalika malaika wa kibali mahalini hapa, naalika jeshi ya upako mahalini hapa, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba onekana, Baba tenda mema, Baba tenda maajabu, mfalme wa falme. Mungu nishike mkono uniongoze, Mungu nifungue macho ya rohoni kwa jina la Yesu Kristo. Baba niondolee kila confusion, niondolee kila roho yote ya kunishusha katika unduma, niondolee kila roho yote mbaya, niondolee kila roho yote mbaya kwa jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, mfalme wa falme, haiwezekani mimi nikakuomba ukakosa kusikia maombi yangu, haiwezekani Baba nikakuomba ukakosa kunisikiliza. Mungu wa mbinguni onekana, Mungu wa mbinguni temalaki, Mungu wa mbinguni chukua ushukani sasa, nyosha mkono wako ambao sio mfupi, na tena mkono wako haupungui kwetu Baba, unyooshe ndani ya maisha yetu Baba, ukaonekane ukatemelaki mfalme mahalini hapa Baba na kutukuza mahalini hapa Baba na kuabudu mahalini hapa Baba, nasema unastahili kwa jina la Yesu Kristo. Pokea sifa, pokea sifa. Baba, kwa hawa ambaye wanaonitazama, kuna mtu mgonjwa na anaumwa na tumbo hapa chini. Mungu wa mbinguni uishiaye milele Jehova, na mkabidhi katika mikononi mwako, na mfunika kwa damu ya Yesu. Na kemea hiyo uchungu hapo ambapo pana uchungu Baba, na kemea hiyo uchungu wa tumbo hapo chini ya kitovu hapo Baba, ninaondoa huo ugonjwa, huo ugonjwa na usarabatike, huo ugonjwa na usarabatike. Mwili wake namwosha kwa damu ya Yesu, maisha yake Baba na yatakaza na kuyabarikisha na mfunguanisha na kila vifungo vyote vya shetani. Baba namuweka huru. Haya ni maroho ya kumrudisha nyuma, haya ni maroho ya kumwacha Baba akiwa mgonjwa na kumkosesha amani. Baba tunayaamuru kwa jina la Yesu. Mungu, ninatuma malaika kwa hiyo nyumba, naamurisha malaika wamshukie huyu dada, huyu mwanaume anayeumwa na tumbo hapa chini, unasunguka kwenye mgongoni Baba, hata hana amani Baba, hata anateseka Baba, naamurisha malaika akamfikie, naamurisha malaika, naamurisha malaika kwa jina la Yesu aende amfanye operation. Mungu, naitisha malaika, naamurisha malaika kwa hiyo nyumba, kwa huyu ndugu hapo alipo, kwa huyu mama hapo alipo. Mungu, naamurisha malaika wakamfanya operation, wakang'oe hicho kitu kinachomsumbua, wakang'oe na kutupilia mbali kwa jina la Yesu Kristo, akapate uponyaji, akapate amani, akapate uponyaji, akapate amani. Wewe shetani unayezunguka huku na huku ukitia magonjwa mengine hata hayana matibabu, hayana mwanzo wala mwisho, ndani ya ndugu huyu, ndani ya mama huyu, Baba natangaza kwa jina la Yesu, huyu shetani aondoke, shetani wa magonjwa aondoka, mwachilie huyo ndugu, mwachilie huyo mama. Ninakutesa wewe, wewe ugonjwa ninakutesa, wewe pepo wa ugonjwa ninakutesa, ninakulaani ushindwe katika jina la Yesu. Mwachilie huyo ndugu, mwachilie huyo mama, mwachilie haraka sana. Wewe shetani wa magonjwa, na kuamuru kwa jina la Yesu, ng'oka, ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu. Na kung'oa wewe, na kung'oa wewe, na kung'oa wewe. Unafanya nini ndani ya huyo ndugu? Unafanya nini ndani ya tumbo yake? Natangaza kwa jina la Yesu, na kung'oa pamoja na mizizi yako, na kung'oa, na kung'oa, na kung'oa wewe, na kung'oa wewe kwa jina la Yesu. Bwana wa mbinguni, nang'oa hiki kishetani, nang'oa hiki kipepo. Hiki kipepo kinamuteza huyu ndugu, anafanya anaumwa na tumbo, ana amani, mgongo unauma, ana amani, anateseka, mawazo ni mengi, afanye nini? Afanye haje? Natangaza kwa jina la Yesu, hakuna kuhangaika tena. Naamurisha malaika hapo alipo, naamurisha malaika hapo alipo, naamurisha malaika apone.
Apone, apone, apone kwa jina la Yesu. Kuna huyu anaumwa na kichwa, kuna huyu anaumwa na kichwa Bwana, kuna huyu anaumwa na kichwa ya hapa hapa mbele, kichwa inamuuma. Natangaza kwa jina la Yesu uponyaji. Naamrisha malaika, naamrisha malaika wamshukie huyu ndugu hapo alipo, wamshukie huyu mama hapo alipo, wamfanye operesheni ya kichwa. Malaika wa Bwana wakakufanya operesheni, malaika wa Yesu wakakufanya operesheni, malaika wa Jehova wakakufanya operesheni, upone, upone, upone kwa jina la Yesu. Baba, nawazunguka kwa damu ya Yesu, nawazunguka kwa damu ya Yesu, nawazunguka kwa damu ya Yesu. Natangaza uponyaji, natangaza uzima, natangaza uponyaji, natangaza uzima, uzima ambao tuliopewa na Yesu Kristo, uzima ambao tuliopewa na Bwana, uzima ambao tuliopewa na Bwana. Natangaza sahihi, mkono wako sio mfupi, hatuwezi ukaunyosha pale kwa huyu ndugu. Mkono wako sio mfupi, ili ni jambo kidogo Bwana. Hata atashinda akienda mahospitali, hata atashinda Bwana akikopa kopa pesa, atashinda akitafuta pesa, atashinda akichukua lone. Natangaza kwa jina la Yesu uponyaji free, uponyaji free, uponyaji free kwa jina la Yesu. Baba, apone, apone huyu ndugu, apone. Mkono wako sio mfupi Baba, naachilia mkono wako ndani ya tumbo ya huyu ndugu, apone, apone kwa jina la Yesu, apone hicho kiungonjwa, haijalishi ni kansa, haijalishi ni nini, mimi sitaki kujua Bwana, maana hata wakati ulipoponya wale wanaume 10 ukawaponya ukoma, hata hukutaka kujua ni ukoma au ni nini, bali ulitangaza wawe wazima na wakawa wazima, ingawa walienda mmoja ndio alirudi kushukuru. Mungu wa mbinguni, hawa ni mimi nitakushukuru Bwana, niaba yao mimi nitakuabudu, niaba yao Baba nitakushukuru zaidi. Utanenepa ndani yangu, utanenepa kwao katika jina la Yesu. Baba, natangaza uponyaji, natangaza uponyaji, natangaza uponyaji by fire, by force katika jina la Yesu. Wapone sasa. Yule mgonjwa apone, yule mgonjwa apone, yule mgonjwa apone. Mwili unauma, tumbo inauma, huu mgongo unauma, apone, apone, apone. Mapega inauma, nafsi inauma, jointi zinauma. Natangaza uponyaji, naachilia mkono wa Jehova, naachilia mkono wa Jehova ukufikie hapo ulipo, naachilia mkono wa Jehova ukufikie hapo ulipo, upone. Mwili wako sio store ya magonjwa, mwili wako sio store ya magonjwa. Natangaza kwa jina la Yesu, mwili wako sio store ya magonjwa. Mwili wako ni hekalu ya Jehova, mwili wako ni hekalu, mwili wako ni kanisa ya Jehova, mwili wako ni kanisa ya Jehova, mwili wako ni hekalu, ni hekalu ya Bwana. Natangaza wewe shetani unayemtawala huyu ndugu, ng'oka na mizigo yako, muachilie. Beba hiyo ugonjwa, ondoka. Beba hiyo maradhi yote, ondoka. Beba hiyo uchungu yote, muachilie, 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 muachilie kwa jina la Yesu. You are free now. You are free now. You are free now. Kwa jina la Yesu, kuwa free. Umefunguliwa, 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 umefunguliwa kwa jina la Yesu. Umepona, umepona. Uamini usiamini, umepona, umepona. Haijalishi uko chini kiasi gani, haijalishi wewe hauna imani, haujalishi umepigwa na ibilisi kiasi gani, haijalishi, mimi nakwambia umepona kwa jina la Yesu. Amuka ushangilie Bwana na umwambie umepona. Amuka ushangilie Bwana na umwambie umepona. Amuka ushangilie Bwana na umwambie umepona. Amuka ushangilie Bwana na umwambie umepona kwa jina la Yesu. Namshukuru Bwana. Baba, nakushukuru.
Bwana, nakushukuru kwa sababu umeponya watu wako. Baba, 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 nakushukuru kwa sababu umeponya watu wako. Kwa jina la Yesu. Thank you God. Thank you Jehovah. Asante Bwana. Asante Yesu. Asante Masia. Asante Mungu Mtakatifu. Asante Yesu, asante. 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 Asante Jehova, asante. Asante Masia. Thank you, thank you God. Mungu nakushukuru. Mungu nasema ni asante. Mungu nasema ni asante. Mungu nasema ni asante. Oh, thank you God. Oh, thank you Redeemer. Hakuna kama wewe Bwana. Asante, asante Yesu. Umetenda, umetenda. Umetenda, umetenda. Umetenda, umetenda. Umetenda, umetenda. Umetenda, umetenda. Nakushukuru Jehova. Thank you God, thank you Jehovah. Bwana nakubariki wewe uketie kwenye kiti chako cha enzi, kiti chako kikubwa, kiti chako cha heshima, kiti chako cha enzi, kiti chako kikubwa, kiti chako cha enzi, kiti chako kikubwa. Na kushukuru Jehova. Asante Bwana, asante Yesu, asante Jehova, asante Yesu, asante, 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 asante. Hani kwa jina la Yesu na kushukuru Bwana, umetenda. Thank you God, thank you. Kuwa pamoja nasi Baba, naenda kusoma Bible. Naomba Mungu wa mbinguni ukanibariki. Baba, ingia ndani ya kinywa changu unene. Mungu, naamrisha malaika wako kutoka mbinguni washuke mahalini hapa, tukasome hili neno, nawe ukaongee katika kinywa changu. Nisionekane mimi, bali wewe uonekane ukiongezeka kwangu. Ani kwa jina la Yesu na kushukuru kwa maana pale niliyoanza na sasa tunapolala na tunapoamuka, mambo inazidi kungeuka, mambo inazidi kuwa kipingine, mambo inazidi kuongezeka kwa wema, mambo we unazidi tu kunenepa ndani yangu, unazidi tu kunenepa, unazidi tu kunenepa. Amen. Thank you. Bwana Yesu awabariki sana. Bwana Yesu awe pamoja nanyi. Kama ulikuwa hapo na ulikuwa naumwa na pahali, niamini, amini ombi hii. Mi nimekuambia haiwezekani nisimame hapa nipaze sauti baba akose kuniitika au comes. Hiyo ulisikia wapi? Sima baba anisikie Bwana. Yes, baba lazima atende. Si tafadhali hiyo lazima, hata shetani anajua baba anaenda kunitendea, so ashaenda mbali na mimi, yuko hapo. Baba atubariki, Baba aonekane kwetu zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Bible yangu sijaibeba, iko mbali kidogo, lakini tuko na Bible hapa kwa simu, tutasoma hapa na Mungu atatenda. Nataka tusome kwenye kitabu ya John. Acha tuone. Nataka tusome kwenye kitabu ya John 14. Kwenye kitabu ya John 10 verse 14. Na ninajua Baba atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Najua Baba atatenda zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Nitaanza kusoma na ninajua Baba anaenda kujithibitisha kwa jina la Yesu. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Hii ni kitabu ya John 10 verse 14. Inasema hivi: mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu wananijua, nao walio wangu wanijua mimi. Yaani Mungu anamaani hapa Yesu ndiye anaosema, mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua, nao walio wangu wananijua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wacha nikwambie, unaona kipindi ambacho unaporinda mbuzi, sema tu uko na kondoo zako pale nyumbani, eh? Sema wewe umeenda kulinda kondoo zako kule shambani, wakule wakunywe. Si wakati umepasa sauti yako, kuna vile umefunza kondoo zako unaziitanga aje, huwa zinakujua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ile ng'ombe ambaye unakamua hapo kwa mboma inajua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mama anaipeanga chakula na mama ameondoka na kukakosekana mtu wa kupea ile ng'ombe chakula, mama akitokea huko unasikianga ng'ombe imefanya moo, moo. Kwa nini? Kwa sababu imesikia dalili mwenye anaipeanga chakula amefanya nini? Amefika. So inapika nduru ndio mama ajue iko na njaa aipe. Na utasikia mama akisema woi, we ng'ombe yangu, yaani ichapata hata mtu hata wa kuichukulia chakula. Ukiangalia mama ataweka chondo yake chini, akimbia kwanza, hata ingia kwa nyumba akunywe maji wala akae chini, atakimbia haraka achukue chakula, ile chakula ya ng'ombe pale kwenye anawekanga, apee ile ng'ombe ile. Bwana Yesu asifiwe. Na maanishaje? Hivyo ndivyo Baba, wacha niseme Yesu, maana huyu ni Yesu ananena. Yesu mwana wa Mungu anajua watu wale wake. Tuko pamoja? Yesu anajua watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anajua watu wake, naye watu wake wanajua Yesu. Haleluya. Hapa tunaomba, hapa tunamuita Bwana. Mimi ninajua katika moyo wangu Baba ananijua, na kuna sauti anaweza akaniongeresha nayo, nikajua ni kweli huyu ni Yesu ameniongeresha. Bwana Yesu asifiwe. Nikajua kweli huyu ni Bwana wa nuru amefanya nini? Ameniongeresha. Bwana Yesu asifiwe. Nami nikalitii ile sauti. Bwana Yesu asifiwe. Ati Bwana mimi, Bwana anasema ni mimi mchungaji wa ukweli, sawa, na ninajua watu wangu, naye watu wangu wananijua mimi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa uko hapo, wewe ni mchungaji, unashindwa washirika, wacha niwaite ni kondoo zako. Bwana Yesu asifiwe. Ni washirika na uko na wao kwa kanisa, na utaona kuna wale ambaye watakuja, wengine watajitoa. Mtu aseme wacha mimi nijitoe, nikuwe naosha hii kanisa. Bwana Yesu asifiwe. We mchungaji utakuwa nakuja ukute kanisa imeoshwa, ushindwe kuliendaje. Ni nani aliyotumwa na Bwana akuje kufanya kazi hii? Bwana Yesu asifiwe. Hao watu kuna wale ambaye itafika mahali waondoke. Bwana Yesu asifiwe. Hao si wako, sawa? Wale wako watakuja na watakaa karibu na wewe na hawatakuacha. Upitie vita, uchafuliwe jina, upiganishwe huku, uongelelewe za ukweli za uongo, zote zichanganyishwe pamoja, na kuambia wale washirika watakuwa pamoja na wewe. Kwa nini? Kwa sababu hao ndio wako, wanajua sauti yako, naye wewe unawajua, naye wanakujua. Bwana Yesu asifiwe. Kama itafika mahali au washirika waondoke, hao si wako, piga magoti waambie Mungu akupee wale wako. Bwana Yesu asifiwe.
Maana naye Bwana anasema mimi ni mchungaji wa ukweli, mimi ni mchungaji mwema, na kondoo zangu wananijua mimi, nami nawajua. Bwana Yesu asifiwe. Au kondoo au washirika ambaye walikuja wengi, wengine wakawa wanatoa vizuri sana, hata unafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakawa wanatumika vizuri sana kwa chachi, ukaona hata wageni wakikuja pale kwa kanisa, wachungaji wenzako wakikutembelea ama marafiki zako wakikutembelea. Bwana Yesu asifiwe. Wanafika pale wanafurahia jinsi ambapo uko na washirika wengi. Imagine kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mi sitafurahia kwa sababu niko na washirika wengi. Kitu ya kwanza nitafurahia kwa sababu majina yangu yameandikwa katika kitabu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitafurahia kwa kuwa majina yangu mawili Eunice Mutheu yameandikwa wapi? Katika kitabu cha uzima. Kumbuka mbinguni katika majina yako mahali Baba ameandika, hajaandika wewe ni mwimbaji, hajaandika wewe ni pasta, hajaandika wewe wewe ni nani, ni prophet. Amekuandika majina yako mawili. Wakati unasikianga pasta akikwambia aje, kumbali uokoke, kiri mbele za Bwana, sema Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, futa majina yangu kwenye kitabu cha dunia cha shetani, andika majina yangu katika kitabu cha mbinguni. Kuanzia leo, shetani nimekukataa, mimi ni mtoto wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo nakwambia malaika wa Bwana wanakupokeanga hivi, wanakubeba, wanakupeleka mbele ya malaika wengine watakatifu, wanashangilia, wanashangilia na wewe, wanashangilia. Bwana Yesu asifiwe. Huko tunaandikwa majina yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haya yote tunayafanya hapa duniani ili tuweze kumpa Mungu sifa. Bwana Yesu asifiwe. Maana naye shetani amekuwa wa kutawala dunia na kumwaibisha Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani alitaka achukue afanye mambo. Bwana Yesu asifiwe. Shetani alitaka aonekane jinsi ni mkubwa na jinsi ako na wafanyikazi wengi duniani. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu akakataa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka, haya yote tunayafanya hapa duniani, mbinguni tumeandikwa katika kitabu cha mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Uchungaji, nitandanzi, oh, nitaimba, nitasema Yesu ni Bwana, haleluya, nitashangilia. Lakini kama nitaongea kwa kanisa, watu wanisikie, kama mimi ni mchungaji, nitamjengea Bwana madhabahu. Kama washirika watajaa, watu watakuja wajae wengi, kondoo nitawapata wengi. Kumbuka, nisifurahie sana, nifurahie tu kiasi. Usifurahie sana, furahia tu kiasi. Maana kwanza inafika mahali, Bwana Yesu asifiwe. Inafika mahali ukiendelea sana wanasema ni zile pesa zao zenye wanatoanga kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Inafika mahali wanasema hata mahali hapo unaona pasta, Mungu amemuinua, ni ile maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Waondoke waseme, hey, wacha twende tuone hiyo kanisa ikiisha nini. Wewe nakwambia itaisha kwa yule ambao wamejengewa na mtu, lakini ikiwa Mungu ndiye amekujengea na akakwambia wewe ndiwe, na akakwambia yeye ni mimi mchungaji mwema, na wewe ukamfuata, haiwezi isha. Bwana Yesu asifiwe. Na wanaosema hivyo, ukiwa umeitwa na Mungu na ukiwa umesimama na ule wema wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe, wataondoka. Ataondoka moja mlangoni akiongea, akikuchafulia jina, lakini ataondoka. Huo mlango atapitana na wangapi? Na watano. Bwana Yesu asifiwe. Atapitana na watano wakiingia katika lango la kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye aliyejijengea madhabahu.
Bwana Yesu asifiwe. Si wewe umejijengea. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni chombo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni kama tu injaki tu, yaani Mungu anaingia ndani yako, anafanya mambo, anafanya mambo, anafanya mambo. Unafikiri hata nani huyu David, unafikiri David alimpiga Goliathi na kanjiwe hivi? Unafikiri David alikuwa peke yake? Hapana, David ni Mungu aliingia ndani yake ili aweze kumpiga Goliathi. Goliathi alipigwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hey, kwa sababu alikuwa na majivuno, hakuwa anaona kama kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naye Daudi alikuwa na Mungu ndani yake, naye Mungu akatumia Daudi akaingia ndani yake na akaamua kuchukua njiwe. Hey, Daudi akachukua njiwe akampiga pa, ikaenda ikamunguza kichwani, akaanguka chini. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale wenye walikuwa nyuma yake wote wakafanya nini? Wakakimbia. Kwa hivyo nataka kukuambia nini? Kama wewe ni mchungaji wa haki na Mungu ameingia ndani yako na kaamua kujengea taifa la Kenya madhabahu ya haki, madhabahu ambaye itaondoa maafa kwenye nchi yetu, madhabahu ambaye italeta afya ndani ya nchi yetu na furaha katika nchi yetu na uongozi wema katika nchi yetu, na kuambia ataondoka mmoja, hao waondoke wawili, 10 waingie. Bwana Yesu asifiwe. Ushaona kile chumba cha nini? Chumba cha nyuki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kikamba inaitwa mwatu, mwatu. Mwatu, uisizia mwatu, uyona mwatu nuni usie. Lakini no nzuki eyuma yelika, ondu yumite no welikite. Niwona? Hapo sasa, hapo ndipo unakuta katika kile chumba cha nyuki, pale ambapo huwa wanatengenezea asali. Si nyuki hujaa wengi wengi sana, lakini utakuta nyuki moja ataondoka mwingine aingia, nyuki moja aondoka mwingine anaingia. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo unakuta wale ambaye wamekuja kwa kanisa wakakushika mkono katika hiyo neema, na ikafika mahali neema hiyo ikaisha. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakija usifurahie sana kwanza, wacha kufurahia sana juu ya hao washirika. Pastor, piga magoti we mtumishi wa Mungu, furahia kwa sababu majina yako yameandikwa katika kitabu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata kama utafurahia, furahia tu ndani ya Mungu, wewe usiwaone, lakini ona Mungu ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa wakati ule watakapoondoka, hautabaki na kidonda, hautasikia ni kama umekatwa nyama ikatupwa chini. Lakini kama utawategemea na kuwaweka hapa, ukose kumweka Mungu ambaye aliyeingia ndani yako na kaamua kujengea watu madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Utasikia ni kama nyama imekatwa ikatupwa. Na unajua saa hii nikichukua kisu tu nikukate hivi na unasikiliza hiyo uchungu wote, unaniambia unabaki na kidonda ya aina gani? Sasa si hivyo ndivyo huo unabaki katika ulimwengu wa kiroho. Usifurahie juu ya hao watu. Kitu ya kwanza furahia juu ya Mungu. Na ndio maana unaona hata siku hizi unashindwa, umefungua kanisa, ulikuwa na washirika wengi na wameisha. Wameisha, umebaki empty. Juu uliwategemea na ukawaangalia na ukawaamini sana. Badala uamini Mungu aliyeingia ndani yako na akafanya ujuzi wa kujenga madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kama nitajenga madhabahu hapa, itakuwa sio mimi, bali itakuwa ni Mungu aliyeniita. Bwana Yesu asifiwe. Si maandiko inasema hapa vizuri tu. Maandiko inasema tu vizuri. Na leo tumeanza mapema by the way. Leo kunaonekana kuna neema kubwa. Kama saa hii ni saa 8:53. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua, nao walio wangu wananijua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Baba Anatujua na sisi tunajua sauti ya baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo baba yetu akipiga nduru aseme, "Watoto wangu, watoto wangu njooni," tunasikia hata kama tuko Kakamega, hata kama tuko Machakos, hata kama tuko Western, hata kama tuko Mwingi, hata kama tuko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Unajua tu sauti ya baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaonanga unaweza toka church mahali umekuwa ukienda na umetoka na madharau, lakini wakati yule pasta ambao wacha tumuite ni baba yako wa kiroho, wakati atakao pasa sauti na kuitana mbinguni, kule huko utakosa amani, utahangaika mpaka utarudi kwa dadi umwambie, "Baba, mi nimekuja, niombee." Sasa naye akikuona atafurahia kwa sababu alipasa sauti akiuliza, "Kondoo zangu wako wapi? Kondoo zangu." Na kwa sababu watoto wanajua sauti ya mama na baba. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni ukiitana tu fulani, mtoto anajua huyo ni mama yangu ananiita, mtoto anajua huyo ni baba yangu. Kwa hivyo yeye wakati amepiga magoti na akapasa sauti, "Kondoo walienda wapi? Kondoo wangu wanirejee, hao washirika wanirejee baba." Kule huko hata kama wageni watakuja ndio, lakini utakuja ukuta wageni washafika, ile itakuwa ni ile sauti ya huyo baba yako amelalamika mbele za Mungu. Yeah. Sitegemee watu, tegemea Mungu. Usifurahie juu ya hao. Furahia kwa sababu ya Mungu. Utafurahia kwa sababu yao, baadaye utalia mwenyewe. Utaumia, utabaki na kidonda kubwa sana. Kwanza utakaa uone ni kama Mungu amekuacha. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo tufurahie kwa sababu majina yetu yameandikwa mbinguni. Yaani ni kwa mfano mimi hapa nisifurahie kwa sababu nina watoto wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Nisifurahie kwa sababu nimepata pesa, nikanunua magari, nikanunua maploti, nikanunua kiatu ambacho nataka, ehe, nikatembea staili ambacho nataka. Wacha nifurahie kwa sababu majina yangu yameandikwa katika kitabu cha mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Majina mawili yangu, si vile unaitwa fulani wa fulani. Majina yako, ile jina ya kusaliwa na hiyo ingine ya kupatiswa. Bwana Yesu asifiwe. Hayo majina yako mawili hayo hayo hayo, wakati ambapo umemaliza kuokoka, wakati ambapo umemaliza kupatiswa, kuna mahali huwa inaandikwa, na huko mbinguni kuna kitabu kikubwa huko tunaandikwa majina yetu. Sasa tunafurahia na mambo ya dunia, badala tufurahie kwa sababu majina yetu yameandikwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hapa sifurahii kwa sababu ombi yangu inaenda ama watu wananisikiliza ama watu wananifuatilia, mbali nafurahia kwa sababu majina yangu yameandikwa katika kitabu cha mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahia wema wake, nafurahia ushindi wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apokee sifa. Bwana Yesu apokee sifa. Bwana Yesu apokee sifa. Bwana Yesu apokee sifa kwa jina la Yesu Kristo. Mubarikiwe sana hapo mulipo. Tumeanza mwanzo na tumemaliza na wewe. Mungu akubariki sana. Mungu hawe pamoja nawe. Baba, nakushukuru na kuinua, nasema ni asante kwa sababu ya neno hili. Imekuwa baraka kwangu na kweli Baba wa mbinguni, hata mimi imenifundisha pia. Baba, pia naomba Mungu wa mbinguni uingie, uachilie roho wako ndani ya watu hawa, ndani ya huyu ndugu, ndani ya huyu dada, ndani ya huyu mama. Mungu wa mbinguni, roho wako aingie ndani yao. Ewe Bwana ukawafunze, ewe Bwana ukawasomeshe, ewe Bwana ukawasaidie, wasaidie Jehova, wasaidie Jehova, kwa jina la Yesu Kristo natangaza wabarikiwe, ani kwa jina la Yesu na kuamini Bwana, amen.
Mumbarikiwe, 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 mumbarikiwe sana. Mumbarikiwe, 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 mumbarikiwe sana. Mumbarikiwe, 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 mumbarikiwe sana.